Ni siku nyingine, mwaka mwingine tena, tamasha lingine kutoka kwa wananchi. La tano likanoga, wakaona hata sasa wafanye la sita. Yes, ni tamasha la sita la wananchi wakifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wakiwa na mwendelezo mzuri wa ligi katika msimu uliopita. Yanga hapa wanacheza na Red Arrows kutoka Zambia katika kile hii. Nikwambie tu ni kwamba tulikuwa tunafuatiliwa mpaka Kongo.
Na
Nilipata message kutoka kule Lubumbashi.
wameingia kwenye mchezo huu. Mabadiliko ni machache mno kutoka kikosi ambacho kilitamba kwenye michuano ya Dapot Kagame. Wananchi wanasubiri kuona kama watafanikiwa kutetea ambacho walishinda msimu uliomalizika.
Kabumbu likianza namna hiyo hupati tabu kwa jua Yanga kwa sababu wenyewe jezi zao ziko wazi, na hao wengine ni Red Arrows ambao wameanza na jezi nyeupe fulu. Yanga wakianza kwa kasi kubwa, lakini dakika nzuri kiondosha kabumbu lile Nixon Mubili.
Furaha kwa Miguel Gamondi kupata mchezaji kiraka ambaye ana uwezo kucheza kwenye maeneo tofauti.
Duke Abuya akafanya jambo pale na wananchi wanampongeza. Pembeni sasa huku Boka Chama, jezi nambari 4 ni Ngandu ambaye amekuja upande huku wa kulia. Haya, Diarra kama anataka kuubutua. Oho, katoa assist. Nafasi ile kwa Red Arrows namna gani? Bado anasukumwa ile kiungo mshambuliaji Anton Tasa. Tumbukizwa ndani kule. Godfrey Ngwenya ameuacha upite. Tumbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga. Gonga kichwa kile. Wanatangulia Red Arrows. Aliruka peke yake pale mbele ya Azizi Andabwile. Akautumbukiza kwenye nyavu moja kwa moja, akishindilia kile kichwa na kuonyesha kwamba hawakubahatisha kuchukua Dapot Kagame Cup. Dakika 6 tu zimewatosha wao kupata goli, na anaambia hapa ni mwendo tu wa kutishatisha, kama unapiga ngumi ile lakini unapiga kichwa, na shangilia yao ni ile ile, hawajaibadilisha.
Anafanikiwa kushinda ubora wa Aziz Andabwile na kuweza kuweka mpira ambao unamwacha Djigui Diarra akishangaa. Ricky Banda, kijana tu mdogo huyo, miaka 23, anakwenda juu na kuweka utosi kuwatanguliza Red Arrows,
Khalid Aucho, daktari wa mpira. Mzize tumbukiza kwa Pacome, kisigino maridadi, watu wanawekewa tena. Pacome Zouzoua inagonga na kwenda nje. Ukisikia nipe nikupe, ndio hizi sasa. Ilikuwa chukua shikamoo, marahaba, ujambo, salama za kwenu, kwema, lakini target ya mwisho na
lakini wameshindwa kuipata raha baada ya kugongeana pasi nzuri sana, ikaachwa pasi ya Kisigwato, mpira ambao Pacome Zouzoua kashindwa kupeleka kwenye net.
mpira ukienda nje na kuwa goal kick.
Kwa mastrika wafupi
Mzize Pacome we, Pacome Zouzoua kaisusa, pigwa chini kule, wai goalkeeper anakamata Charles Kalumba. Jaribu ile Abuya,
na mpira ambao uliguswa na kupunguzwa kasi, pengine ikawa rahisi sana kwa mlinda mlango.
haiwezekani. Chama baba we. Haya, Boka ingiza ndani kule kwa Jean Baleke, ingiza tena kwa Boka ndani ya boxi. Offside. Shadrack Boka offside.
Na ni nyota mzuri sana nilikwambia mwanzoni, mwenye uwezo wa kwenda mbele kushambulia, aliweza kuwekea mpira mzuri sana Jean Baleke, 1-2 ya wao wote wawili. Lakini ukitazama, naam, alikuwa ameotea Shadrack Boka
Alionekana goalkeeper.
kipa ambaye kwa sasa
Anaingia nayo ile Boka, tumbukiza ndani kule. Watu wapo lakini mpira umeenda sehemu ambapo hakuna mtu.
aina ya uzito wa mpira aliopiga, kwanza alilazimisha akaitenga, kisha akapiga cross shari ambayo ilipita kwa kasi kweli kweli na kwenda kutoka nje upande mwingine mwa uwanja.
Kama anajiandaa hivi. Abuya cheza, goalkeeper anamtoka, nafasi kwa Yanga ile. Cheza tena, goalkeeper anauondosha. Fanya kazi ya maana sana goalkeeper Charles Kalumba. Baleke alikuwa tayari ameshaunyatia nyatia ule nyatu nyatu.
Clear kile ambacho kimetokea, S kick ile ambao unaona mpira ambao umetoka na kubadili uelekeo wake, hali ambayo mlinda mlango ukamfanya asijue kipi cha kufanya kabla ya kwenda kusawazisha makosa hayo.
Inawekwa kwenye njia sasa kwa Pacome, anamfinya mtu ndani ya boksi bado. Pacome Zouzoua. Pacome anaichopu ndani kule. Mzize. Goal kick.
Kwenda juu na kupiga kichwa kubwa zaidi, alilazimishwa kwenda mbele na kupiga cross ambayo haikuzaa matundo kwa wananchi. Mpira ambao uliunyanyua aliuchop, lakini Clement Mzize taka kugonga utosi ule, taka kumsaidia kupiga kichwa. Yanga wameruhusu bao, inaweza kumrudisha kwenye uwanja wa mazoezi tena Avic Town pale Miguel Gamondi.
Chama cheza watu maridadi sasa, ile nafasi ile, mpira unakwenda nje. Shuti la pili ile la Duke Abuya,
Tambaa tambaa chini na kwenda nje, taka kutafuta mwamba wa pili.
mpatirike nao profesa wa mpira Pacome Zouzoua taka kuiongezea ile Chama imegoma, bado nawekwa chini Chama. Aliona hawezi kuruhusu vipite vyote, mpira umepita na wewe pia upite.
Nixon Mubili
Bwana Kagoma.
walionekana nyuma ya mpira ni Boka na Chama Clatous. Na kadi ya manjano ameonyeshwa sasa Mubili Nixon.
Kwa Boka itakuwa moja kwa moja, kwa Chama inaweza kawa cross au moja kwa moja. Boka tumbukiza ndani kule, nagonga mwamba, inagonga chini. Mwamuzi anasema anaiendelee bado. Gonga tiktaka kule, cheza na unyaka goalkeeper maridadi kabisa Charles Kalumba. Kuna kuudaka na kunyaka, alichokifanya Kalumba pale ameunyaka,
Ni mpira ambao ulipigwa moja kwa moja kagongo mwamba na kutoka nje, haukuweza kugusa hata ule mstari wa kati, goal line, lakini ya Mzize aliamua kwenda na kukamata ule mpira. Tazama ambavyo alipiga, kipimo kilikuwa ni sahihi kuvusha ukuta, lakini hakikuwa sawa kuelekea kwenye lango la Red Arrows.
alichumpa kabla ya kuunyaka. Maridadi sana ile Boka.
Sababu Kibwana yuko upande huu mwingine,
Haya, Pacome ndani ya boksi, anahesabu mmoja mmoja. Pacome! Kona. Hey. Kwa mbali unaweza kuelewa kwa nini alitambulishwa wa mwisho.
namna ambavyo aliweza kuchambua mmoja baada ya mwingine, lakini ikawekwa reli ile na Mishe Malonga kwenda kutibua mpango wa Pacome Zouzoua.
Mmoja na mudu, wa pili je, kamudu pia. Tumbukiza ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, ametuliza Abuya, cheza napiga goalkeeper ile. Bado cheza na unyaka tena goalkeeper. Kazi kubwa sana anafanya goalkeeper Charles Kalumba. Azizi alienda kuisubiria pale pale.
Kazi nzuri ya Duke Abuya, lakini anakataliwa kwa mara nyingine tena na mlinda mlango.
Azizi alijisawa akaja kwa uwanjani akawa anataka kuiwahi ile rebound. Kazi kubwa sana amefanya goalkeeper Charles Kalumba. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa Benjamin Mkapa. Yes, kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi wakienda kupumzika wakiwa nyuma kwa goli 1-0. Goli la Ricky Banda. Naam, ilikuwa ni wakati wa mapumziko na mambo kadha kadha alikuwa akiendelea kwa firimbi. Sasa ya mwamuzi Salum Nasri inaashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili. Uwanja wa Taifa, uwanja sasa ukiitwa Benjamin Mkapa ndani ya jiji la Dar es Salaam ndipo unapopatikana. Mudathir Yahya weka kwenye njia ndani sasa kule Msonda, mpira umekwenda nje. Mwamuzi anasema weka hapo, ielekezo Yanga.
Kiaminiwa kwamba tayari mpira ulishatoka nje kabla ya kuguswa kurejeshwa ndani nje ya eneo la nyasi na kwenda kuchubua mwili wake.
Poto anajiuliza goli letu saa ngapi?
Pressure ni kubwa.
Kina baba mzazi.
Idi Santos, lakini amerejea ndani tena, kuwa tayari ametoka nje akarejea ndani kwa ajili ya kupata tiba, lakini alionyeshwa kadi ya manjano kipindi cha kwanza Nixon Mubili, na inakuwa kadi ya pili.
Ametafuta kadi isiyokuwa na lazima.
Mwamuzi anaona kwamba kulikuwa ni kutoka nidhamu
Hata wenzake wanamshangaa ni nini kafanya. Haikuwa na sababu. Khomeini, hey. Khomeini Abubakar.
kutoa zawadi kati mpira ambao alitaka kukata, pengine kujaribu kucheza zama alitaka kukifanya, alitaka kutoka nao.
Tanga unasema angekuta susa. Kaskazini kwetu Arusha unasema angekuta tindi. Mwanake Nondoni, Mudathir Yahya weka kwenye njia ndani kule kumtafuta Dube. Chupu chupu. Ni kona.
Hata Yanga kiamua kupiga moja kwa moja sasa, piga chini chini huku kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir, what a goal! Goli maridadi kabisa hapa, anafunga Mudathir Abbas, anamnyanyua Hersi Said, anamnyanyua tajiri Ghalib Said Mohamed. Simu sasa zimeanza kuita, simu zimeanza kuita, anaambia niacheni kwanza nisikilize, pengine ni GSM ananipigia.
Lakini Mudathir alijitoa na kujipeleka eneo la tofauti wakati ambao anashambulia. Bao kali sana linafungwa, anafunga, lakini pia anapiga simu na kuzungumza na mashabiki wake, anazungumza na wananchi, anazungumza katika kilele cha wiki ya mwananchi ya sita, na anakwenda kuzungumza na Prince Dube kwamba mimi ndio kazi yangu hii.
Dube anamrudishia tena Maxi. Dube, Dube! Hey, hey. Alishawanyanyua watu huku. Prince Mpumelelo Dube.
Mwana wa mfalme amepokea vizuri sana kabla ya kuachia fataki ile mpira ambao uliguswa, ili kukawa na mabadiliko kimfumo na kimbinu.
Stephane Aziz Ki kwenda nje. Kona tena. Shughuli leo anayo Kalumba Charles. Kipa mzuri lakini kazi anakutana nayo.
Ana dakika 15 zaidi za kufanya hicho ambacho kakifanya.
Tupa kwenye njia huku kwa Maxi Mpia Nzengeli. Aitumbukiza ndani huku, nafasi inacheza golikipa maridadi kabisa. Anautoa nje kwa mara nyingine. Fanya save za hatari hatari ule Charles Kalumba leo.
Dameran ya Kennedy Musonda haikuweza kumzubaisha Kalumba na kuweza kufocus na mpira ambao aliugusa na kutoka nje. Kona
Akitupa kwenye njia ile Shakani, ingiza ndani nzuri ile kwa Kibabage ndani ya box, Kibabage. Penalty! Alichofanya Kibabage ni kukaa tu mbele ya mchezaji.
ambaye alijaribu kupinga ambacho mwamuzi alikiamua kwa picha ya marejeo. Inaonekana kabisa Kibabage alikuwa na faida ya kucheza ule mpira na mlinzi akaenda kumgusa na kumweka chini.
Aliugusa.
Ni mkwaju wa penalty.
MVP Aziz Ki anaweka kwenye nyavu akiongezea Yanga goli lingine, linakuwa goli la pili. Aliona kabisa mbona hawa chakula hatukukielewa. Tumeagiza pilau anatuletea na mlenda, unakulaje? Wameamua kuondoa ule mlenda juu, libaki pilau peke yake, maana nyama zimo.
Shughuli ya kumbakisha haikuwa ndogo, lakini kwa hiki ambacho anakifanya kwa ajili ya timu inaweza kuwaonesha mashabiki namna ambavyo walipambana kweli kweli kumfanya Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba kwenye kikosi chao, namna ambavyo
Kageuka nayo mali ile. Mudathir sasa golikipa anapangua. Musonda anacheza tena, golikipa anaunyaka. Piga kazi ya maana sana golikipa Charles Kalumba.
naam, ni kazi nzuri sana ambayo amefanya.
Dakika 90 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Nasir Salum. Mudathir akipiga dua ya shukran kama ilivyo pia kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Lakini wakiendelea kushukuru zaidi kwa namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwenye mchezo huu mpaka kwa wakati huu.
Yanga wakimaliza na magoli mawili, Red Arrows na goli moja.